Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ya man adrakta Ramadan, ewe ndugu yangu ambaye Allah Jalla wa Ala amekuchagua kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, masti'daduka liistiqbali shahr Ramadhan, ni yapi maandalizi yako ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwanza mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba afsaha laka fi umrika, amekupa fursa, amekuacha, amekupa fursa ya kuendelea kuwepo mpaka umeidiriki Ramadhan, ameuongeza umri wako. Basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii, neema ya kudiriki Ramadhan, lakini vile vile neema ya siha na afya. Umeidiriki Ramadhani hali ya kuwa ni mzima, lakini vile vile afya yako iko vizuri, una uwezo wa kupambana kuwekeza katika Ramadhani. Ndugu yangu Muislam, laka an tasala nafsak, unaweza kujiuliza maswali yafuatayo. Aina man kana ma'aka fi Ramadhani almadhi, wako wapi wengi katika ndugu zetu ambao tulikuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hakika mauti yamewajia ghafla, wakaondoka, hivi sasa wako katika mwanandani. Lakini vile vile wako wapi ambao ilikuwa tunapanga nao safu katika swala za tarawehe, tukisimama katika visimamo vya usiku, leo hawapo. Wamesafiri safari ambayo haina kurudi, wameondoka, lakini hawawezi tena kuongeza chochote katika yale waliokuwa wameyafanya. Idhan ni haki yako ndugu yangu Muislamu ukafurahi, kifua chako kikawa ni kikunjufu, ukaipokea Ramadhani hali ya kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupendelea au amekuchagua. Ndugu yangu katika iman, ad'uka bihadhihi almunasaba, kwa mnasaba huu na maneno haya niliyotangulia kuyasema, basi nikwambie maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, fungua ukurasa mpya. Fungua ukurasa mpya katika maisha yako, katika kuamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ni kushauri kwamba shusha pazia ya kufunika yale yote ambayo yamepita. Ndani ya miezi 11 iliyopita umefanya mengi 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 ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wewe umeyasahau, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi na kuyadhibiti. Yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah Jalla wa Ala anatukumbusha siku ambayo atatukusanya mbele zake, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleze yote ambayo tumeyafanya, ambayo tumekwisha kuyasahau, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyadhibiti. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Allah asema katika maana ya maneno haya kwamba matendo yetu Allah Jalla wa Ala anatukusanyia, anatutunzia, kisha atakuja kutupa kwamba haya ndiyo matendo yenu ambayo mmeyatenda wenyewe. Sasa ukikuta mazuri, shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukikuta ni tofauti, hakuna wa kumlaumu ila nafsi yako. Kwa hiyo funika yale yaliyopita, lakini kwa tauba ya kweli, fungua ukurasa mpya ambao ni safi, weka yaliyokuwa mazuri katika ukurasa wako mpya. Ndugu yangu katika iman, la tad'a hadhihi alfursa tafutuk, usiache fursa hii ikupite, huenda ikawa ndio Ramadhani yako ya mwisho kama ilivyokupita katika miaka iliyopita, kwa sababu kila mmoja anafahamu na anatambua kwamba ni kiasi gani alizembea katika Ramadhani iliyopita. Sasa Allah amekupa fursa nyingine, hebu muonyeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kweli nilipoteza ile fursa na nilikuwa ninajuta. Sasa safari hii sitopoteza lahdha, sitopoteza sekunde, wala sitopoteza dakika, ila kwa yale ambayo yananikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, msimu huu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu ni msimu wa kuwekeza matendo yaliyokuwa mema, ni msimu wa kushindana katika kheri, ni msimu wa kujipinda katika nawafilul ibadat, yani ibada za kujipendekeza kwa Allah baada al-faraid. Ukishatekeleza yale aliyokufaradhishia Allah, tafuta matendo mengine mengi ambayo ni ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yako mengi mengi mengi. Kisha Ramadhani itakapoondoka unasema alhamdulillah, katika mlango wa swala nilikuwepo, za fardhi na za sunna, Katika mlango wa sadaka nilikuwepo, katika mlango wa kulisha na kufuturisha nilikuwepo, katika mlango wa kusoma Qur'an, katika mlango wa istighfar, katika mlango wa qiyamul layl, wa hakadha abwabul khairati kathira. Hivyo kama unavyofahamu, katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, milango ya khairi ameijalia imekuwa ni mingi. Kwa hiyo kuidiriki Ramadhan na kwamba ndugu zetu wengine wametangulia kupata fursa hii, tuweke azma ya kumuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tunathamini na tunamshukuru kwa kuwa ametubakisha. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Yuko mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam hakujaliwa kudiriki moja katika vita alivyopigana Mtume sallam, lakini akasema kama Allah jalla wa ala ataniweka na kunibakisha, kisha akamfaradhishia Mtume sallama vita nyingine, Allah ataona nitakachokifanya. Sasa na wewe mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ukinijalia nikaidiriki Ramadhan, ya Rabbi utaona kazi nzuri nitakayoifanya.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.